Lakini speed ni very slow. Kwa hiyo na mimi natoa maagizo kwa TBA ambao ndio contractor washughulikie kweli wanavyotakiwa kufanya, kwa sababu kazi ya site wakitaka wafanye management nzuri ni kuweka subcontractors. Waweke ma subcontractors, kama ni wa umeme mmoja wanamweka, mwingine anafanya nini, mwingine anafanya nini, lakini at the same time ukuta uwe unajengwa pamoja na lile barabara la mita 800 la kujoin pale kuja mpaka hapa. Nataka hii kazi imalizike mapema. Hii kazi sio ya hisani, sio zawadi, ni kwa mujibu wa sheria. Nafikiri ile sheria tangu mwaka 99 sheria ndiyo ilizungumza hivyo. Tena yeye hakuwa rais wakati huo, na hii sheria ndiyo imekuwa reflected kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, imefanyika kwa mzee Mkapa, imefanyika pia kwa mzee Mwinyi. Leo tumemkabidhi nyumba yake. Kwa hiyo hii imalizike haraka. Hicho ndicho mimi nataka. Kama kuna problem ya pesa na nini, simzungumze, tuwape pesa, lakini nataka kazi imalizike haraka. Hii kazi sio ya majaribio, na hili TBA nataka niwaeleze ukweli. Kule ya mzee Mwinyi mliweka contractor JKT, ninyi mkawa maconsultant, kazi imemalizika. Hapa ninyi ni macontractor, kazi haiishi,
Consultant.
na ni maconsultant pia. Kwa hiyo wanajisimamia wao wenyewe. Kwa hiyo kama mmeshindwa, waleteni JKT waliokuwa wanafanya kazi kule kwa Mwinyi, wahamie hapa, ninyi muendelee kuwa maconsultant, ili zile fedha muwape wao badala ya kula vyote. Kichwa unakula na mkia unakula na tumbo, wakati wengine wapo wanakiangalia tu hicho chakula. Kwa hiyo if you can't manage, wapeni JKT wafanye kazi ya ucontractor, ninyi msimamie kazi ya uconsultant. Lakini kama mnaweza kuwa macontractor and consultant at the same time, fanyeni basi kazi imalizike. Mimi sasa nitakuwa nakuja, niruhusu mzee, siku nikiwa napita pita hivi barabarani, siku nyingine nitakuwa napita hapa.
Utatusaidia sana.
Nitakuwa napita hapa, na tumeshakubaliana tarehe 30 Januari. Wala msitafute sababu kujenga ukuta huu. Mimi mngenipa mimi huu ukuta nikasimamia mwenyewe, wiki moja namaliza huu ukuta, sio uongo. Simamia hii project wewe. Umenielewa bana? Inawezekana watu nao hapa hawapangi plan. Site yoyote ni plan. Kwa mfano kama sasa hivi huku mlikuwa mnafanya kazi, mngekuwa fence tayari mmeshaanza kuijenga, mnaleta matofali, matofali yapo yanauzwa shilingi 1100. Kama mnafyatua wenyewe then it's even cheaper. Si mngekuwa mmeshaanza kuchimba ya msingi, mkaanza kujenga msingi, mnaanza kujenga ukuta, huku wengine wanafanya huku, mnakuwa na site nyingi, mnakuwa na wengine wengi, vibarua na wasaidizi mnawapanga kwenye sections. The plan is very poor. Kwa sababu haiwezekani nyumba tangu mwaka 2018 mpaka leo haijaisha. 2018, 19, 20 mpaka 21 anasubiri tu. Angekuwa hana pa kukaa, angekaa wapi? Singekuwa tumempeleka Chato kukaa huko.